Sema moja.
Moja,
Sema moja.
moja,
Sema moja.
moja, moja.
Sema moja. 1,
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
2, 3, 4, 5, 6, 7. Sema siku ambao Mungu alitengeneza, aliumba ulimwengu,
Siku ambayo Mungu alitengeneza ulimwengu,
siku ya saba akapumzika.
siku ya saba alipumzika.
Na mimi nataka nipumzike.
Na mimi nataka nipumzike.
Haya, pumzika. Huyu nimemfungua. Mama simama. Nataka nikufungue mahali ulikuwa umewekwa. Hii ni kitu ambayo ilikuwa imepangwa mwezi wa 4 vile amesema. Kuna mambo mabaya yangefanyika.
Nilikuwa nataka akufie pale Jackson.
Umesikia?
Ukienda Kayole hapo hapo Jackson akufie hapo. Sisi alikuwa ananiambia hivyo.
Akiwe si ni mchawi. Akiwe si ni mchawi.
Ah, hapana saa hii.
Akiwe si ni mchawi.
Ulikuwa unaniambia aje? Unasikia vaa sasa vile nimeharibu jina. Mtoto kama huyu ananiita mchawi mbele ya mtoto wangu.
Hiyo ni uongo, wewe mkora kabisa. Chawi.
Wacha nayo acha kushinda kusema mbele ya mtoto wako.
Mimi sio mchawi, Mungu amenipenda. Hajakufa vile ulikuwa unataka akufe.
Uongo.
Chochote kile ambacho unataka kufanya ni wewe, ni uongee tu ufanyiwe. Hakuna kitu ambao ungefanya kutoka kwa uamuzi wako, kutoka kwa akili yako. Na ndio sababu hiyo nyoka unaona imezingira mistari ngapi? 1, 2, 3. Hii ya 4 ikakuja hapa kwa kichwa na ikatoa ulimi nje. Kumaanisha nini? Inachukua command kutoka kwa nani? Mama?
Huyu.
Huyu anaitwa nani? Mama nani?
Mama Shiko.
Mama Shiko. Inachukua command kutoka kwa Mama Shiko.
Brighton the PL Street ni chafu. Ni chafu.
Wewe unasema hujui vile uliingia kwa chupa
Sielewi. Sielewi.
na hujui vile picha yako ilipatikana kwa yule mama.
Nimeshangaa sana sana.
Wewe hujui vile picha ilipatikana kwa yule mama.
Mimi sielewi si.
Lakini si wewe ndio ulipeleka hizo picha?
Wapi?
Ni wewe.
Wewe?
Wewe ulikuja.
Si wewe ndio ulipeleka hizo picha?
Wapi? Ah, hapana. Mimi siwezi elewa vile hivi.
Anasema hadi ulimpea.
Ai.
Si wewe ndio ulikuja. Sasa nilitoa wapi mimi kwangu hiyo daktari kusema ukweli?
Huu ni mkora sana.
Wewe daktari.
Kwa sababu nyinyi wote hamtaki kukubali nini ilifanyika, hizi picha zitaniambia tu vile zilipatikana.
Daktari, hebu mwambie kwanza aombe msamaha. Kwa nini unaniita mkora?
Ah, wewe.
Nimekuibia nini?
Unaniweka kwa chupa na nyoka. Ah, hapana, hapana.
Chupa na nyoka. Kweli nyoka ni nini?
Saizi mnageukana.
Si wewe na mlikuwa pamoja unaongea.
Wanageukana wenyewe.
Wewe usijaribu kuniletea, si umekuwa umerudiana na mamangu.
Wewe.
Mbona saizi unanirefushia mdomo wako?
Wewe.
Mbona unasikia wivu kama mama ako na mzee?
Hapana, hapana, anakasirika.
Sasa mamangu mwenyewe
Kwa nini unasikia
Imagine.
anachukua aje?
wivu?
Juu mimi ndo nilimpeleka nyumbani nikiambia mamangu.
Sini
Na unasikia vile unasikia?
ana wivu.
Huyu yeye anasikia aje?
Ehe. Nyinyi mnafikiria na mkibisha.
Yeye unajua yeye alikuwa mbali.
Huyu yeye anasikia aje?
Mkibishana hivyo vyote mnafikiria na nasikia aje?
Mimi hakuna kitu nasikia daktari. Mimi niko okay, niko sawa, nataka tu heshima.
Juu wewe hakuna kitu yoyote umepitia.
Mimi ni mama. Mimi sasa ni maneno imeisha, wacha kuniita wewe.
Hakuna cha maneno kuisha saizi unaniambia.
Wewe ni nini daktari? Hebu ambia hao tafadhali. Mimi waniheshimu tu daktari tafadhali. Na mimi hiyo maneno.
Wewe heshimu mami.
Mlipeana picha.
Mimi maneno yote
Wewe penye mlipeania picha mimi nilikuwa.
daktari, mimi maneno yote nimemaliza.
Mimi sijakuwa mkipeana picha. Hata sijui
Maneno yote
Na mbona unastuka?
mlipeania wapi.
hapana, sio kustuka, maneno yote nimemaliza. Mimi sina ubaya na mtu yoyote, mtoto
Hakuna mwenye amesema uko na ubaya na mtu.
hakuna. Na mimi naona kama wanasema na roho. Mimi sina maneno na mtu, niko msafi. Hata karibu mimi sasa karibu tu nitaokoka nikimaliza 1 month ama hivi 2 months.
Karibu tu hivi utaokoka.
Mimi karibu tu.
Hiyo 1 month mahali ulikuwa unatarajia hawa waende, si ndio?
Tambua.
Hapana, hapana.
Hujaacha kwenda kanisa.
Sasa unajua mtu uache ni kucheza na nini?
Hiyo 1 month mahali ulikuwa unatarajia huyu aende.
Niwache hata sitaki kusikia mkono ya mwanaume hapa kwangu mimi.
So ulikuwa unatarajia huko hivi.
Sasa mimi daktari, hata ungekuwa mhubiri ungeniombea mimi niokoke. Hii maneno.
Na sasa kwa nini ulikuwa unataka nifuate ajali? Lakini ukweli.
Si ni huyo ananidanganya hapa. Hata wacha huyu mama akufe tubaki na wewe, uko na mapenzi iko juu sana.
We, uongo kabisa.
Uongo mwanaume.
Sasa wewe mapenzi nilikuwa nakupea uliona afadhali uende kwa
Ngoja nifungue
Hii
mamangu.
huyu kitu.
utoseki na mtoto wangu na vile ako mzuri.
Nataka nifanyie huyu kitu ndiye ajue mahali alikuwa ni mahali pengine babaya sana.
Daktari, tafadhali.
Ngoja kidogo. We unataka aje? Shida yako nini?
Daktari, mimi nakuheshimu. Daktari.
Una ndio? Ehe.
Mimi nakupenda.
Lakini wakati ulikuja hukuwa unaniheshimu.
Hapana, saa hizi mimi nakuheshimu sasa.
Kwani umeanza kuongea aje?
Sema moja.
Moja.
Shika hapa. Sema moja.
Moja.
Sema moja.
Moja.
Sema moja.
Moja.
Sema moja.
Moja.
1
1 2 3 4 5 6 7.
2 3 4 5 6 7. Sema siku ambao Mungu alitengeneza, aliumba ulimwengu.
Siku ambayo Mungu alitengeneza ulimwengu,
Siku ya saba akapumzika.
Siku ya saba alipumzika.
Na mimi nataka nipumzike.
Na mimi nataka nipumzike.
Haya, pumzika. Huyu nimemfungua. Huyu ni nani?
Hata mimi daktari nifungue.
Huyu nani huyu? Ha? Huyu ni bibi yako.
Daktari.
Na yule?
Yule ni mfanyikazi yule.
Yule. Yule ni mfanyakazi.
Daktari, nani ameniroga? Nani ameniroga?
Na huyu?
Nifunguliwe. Nifunguliwe. Hata mimi nimerogwa.
Huyu ni mama yake alileta.
Umerogwa na nani? Wewe.
Huyu ni mama yake.
Sijui. Si mtu kwani mtu anajuaga?
Huyu ni mama yake.
Eh?
Wakora sana.
Nifungue.
Wewe usijaribu kuniita ati saizi na mamangu si ni wakora.
Wewe umeokoka, si umefunguliwa?
Nini?
Nitakutandika mimi sijaokoka. Unasikia? Usinitustuke, usikuje ukatusi mtoto wangu. Daktari kuja unifungue.
Anakufungua nini wewe naye mama?
Usijaribu kufungua hawa.
Sijarogwa, sijarogwa mimi.
Unafunguliwa nini?
Ah. Mimi kana ampendi daktari.
Unapenda yule?
Sema hapana.
Unampenda yule?
Hapana.
Ampendi. Mimi simpendi.
Bado unakubali ya kucontrol na alikuwa, si ulikuwa umesema si mama yako hawezi kucontrol.
Sasa nitaenda wapi nikitoka hapa? Huyu anarudi kwa bibi yake, mimi nitaenda wapi?
Daktari, nifungue. Nimerogwa.
Wewe ndio umejiroga.
Na nini?
Si unajua ni kitu gani ambao ulifanya kwa hizi picha?
Ni tulifanya na ule.
Mlifanya na yule? Unajua kitu yenye ulifanya?
Lakini daktari sio maneno tu iishe.
Sasa nataka kumaliza hii biashara.
Tumalize hii biashara.
Ulifanya nini?
Ni biashara ya hii ndio tunamaliza. Ile ambayo ulikuwa umefanya, unajua sasa nimekuwa na hasira na wewe.
Tunamaliza kabisa. Daktari, hakuna maneno mingi.
Hakuna?
Huyu tulienda na yeye nikamwacha hapo nje, mimi nikaingia huko ndani.
Ehe.
Lakini akaniletea hizi.
Lakini wakati mlikuja mlikuwa mnatuonyesha nini?
Si alisema nimpende. Sasa mimi nilikuwa na njaa ya mapenzi.
Na ulikuwa unampenda.
Nilikuwa nampenda saa hiyo. Saa hii simtaki.
We sasa hii umpendi?
Wewe nakuona kama githeri haina bosho. Haina namuona kama nini haina mama nini.
Hakukuwa na mapenzi.
Nilikuwa nini na vile ulikuwa unanifukuza?
Ni uchawi.
Uchawi na nyinyi wenyewe ndio mlieka.
Sasa hii we ni getheri haina mbosho.
Unaniambia nikuite baba.
Imagine.
Nitaanza kukunjanisha watu hapa vile ninaona.
Katika ulimwengu wa kiroho tunaona kuna fimbo mbili kwa huyu mama. Zinaitwa scratches. Mama simama. Nataka nikufungue mahali ulikuwa umewekwa. Hii ni kitu ambayo ilikuwa imepangwa mwezi wa 4 vile amesema. Kuna mambo mabaya yangefanyika.
Nilikuwa nataka akufie pale Jackson.
Umesikia?
Ukienda Kayole hapo hapo Jackson akufie hapo. Sisi alikuwa ananiambia hivyo.
Akiwe si ni mchawi. Akiwe si ni mchawi.
Ah, hapana saa hii.
Akiwe si ni mchawi.
Ulikuwa unaniambia aje? Unasikia vaa sasa vile nimeharibu jina. Mtoto kama huyu ananiita mchawi mbele ya mtoto wangu.
Hiyo ni uongo, wewe mkora kabisa. Uchawi.
Wapi nayo hata kushinda kusema mbele ya mtoto wako.
Mimi sio mchawi, Mungu amenipenda. Hajakufa vile ulikuwa unataka akufe.
Uongo.
Wengine huwa wanajiuliza accident ambao zinaofanyika kwa barabara ni za ukweli, kwa sababu kuna zingine ambao zinafanyika, ukienda hapo unatafuta damu au pati damu hata kidogo.
Hebu fanya watuweke tena.
Kumbe kile ambacho
Pesa ya huyu ingepatikana na vile ako mnono. Hakuna damu ingepatikana kwa hii mwili yako.
Umesikia?
Tulikuwa tumeambiwa hivyo.
Umesikia?
Na nani?
Sikia, anakana saa yote.
Kwa hivyo
Anakataa.
si unajua lengo ya hizi vitu ilikuwa ni kumaanisha nini?
Nikuwe kiwete.
Si ati ulikuwa unakufa. Lengo ni unyang'anywe miguu.
Miguu itike.
Lakini hii miguu itasimama. Hii miguu itasimama.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Hii miguu itasimama.
Uko okoka leo mama?
Miguu itasimama.
Amen.
Hii miguu itasimama.
Amen.
Hii miguu itasimama.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Hii miguu itasimama.
Amen.
Funga mdomo.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu. Ulienda na katika jina la Yesu hapo.
Ni mkora sana. Ati sasa ameokoka.
Hebu angalia hiyo picha vizuri, ni wewe ama si wewe?
Daktari, tusimalize hii maneno.
Huyu ni mimi kabisa.
Daktari.
Kabisa.
Onyesha kwa picha, labda kuna watu hawakujui.
Ni mimi.
Eh?
Mimi kabisa.
Sijui kama umeonyesha hizi nini. Ni kumaanisha hizi miguu asingekuwa.
Na vile ako na mguu mzuri ingefujika. Si unaona shetani mbaya daktari?
Wewe nyamaza.
Si tumalize hii maneno.
Ulikuwa umetunyamazisha.
Mimi kuna mahali nataka kukimbia kwanza.
Funga mdomo, utakimbia. Utakimbia nini?
Huyu ni mimi kabisa.
Kukosa miguu, kutembea na scratches. Kila kitu ni kuomba. Nipeleke kwa choo, unapelekwa. Eh? Nipatie maji ya kunywa, unapewa. Nipatie pesa, unapewa. Hiyo ndio ilikuwa lengo lake.
Unaona vile anainama?
Hapo ndio lengo lake ilikuwa.
Unaona vile anainama hivi kama mtu mzuri?
Sasa
Hapo ndio lengo lake. Aya, tukuje kwa huyu mzee. Kaa. Kaa pande, usikae karibu na yeye. Kaa hapo hivi. Tukuje kwa huyu mzee. Sijui kama mzee simama. Hebu chukua hiyo picha uangalie kama ni wewe.
Huyu ni mimi.
Aya, onyesha hapa hivi.
daktari, mimi ni mgonjwa.
Kwa hii picha ukijaribu kuangalia kuna chupa. Na kwa hii chupa huyu mzee ako ndani ya chupa.
Ndani ya hiyo chupa.
Kwa hiyo chupa huyu mzee amerudisha mikono nyuma. Unajua katika ulimwengu wa kiroho, wakati ambao umeshika umerudisha mikono nyuma, ni kumaanisha kuwa umekuwa humbled, eh? Yaani umetulia. Wakati mtu amesimama hivi, sijui kama yule ndugu anaye director unaweza onyesha. Wakati mtu amesimama hivi na akarudisha mikono nyuma, ni kumaanisha kuwa huyo mtu ako harmless. Huyo mtu chochote kile ambacho unataka afanye atafanya. Kwa sababu ya nini? Mikono yake imerudishwa nyuma, amefungwa. Ulikuwa umefungwa mikono. Fanya hiyo picha watu waone. Ulikuwa umefungwa mikono, umewekwa ndani ya chupa, umefunikwa. Chochote kile ambacho unataka kufanya ni wewe, ni uongee tu ufanyiwe. Hakuna kitu ambao ungefanya kutoka kwa uamuzi wako, kutoka kwa akili yako. Na ndio sababu hiyo nyoka unaona imezingira mistari ngapi? 1, 2, 3. Hii ya 4 ikakuja hapa kwa kichwa na ikatoa ulimi nje. Kumaanisha nini? Inachukua command kutoka kwa nani? Mama?
Huyu.
Huyu anaitwa nani? Mama nani?
Mama Shiko.
Mama Shiko. Inachukua command kutoka kwa Mama Shiko. Sasa hapa iko tayari. Na ndio sababu umesikia yeye mwenyewe ametuambia kuna wakati ambao unasikia uko kwa kitanda unapapaswa vizuri, unasikia raha, unasikia joto.
Sio mimi.
Sio binadamu anayofanya hayo, ni hii nyoka.
Kwanza juzi nilikuwa kwa bafu.
Ni hii nyoka hii.
Nilikuwa kwa bafu.
Mawazo yako yote yamefunikwa. Sijui yule ndugu kama atakuja anisaidie kiberiti. Nataka nifungue watu.
Daktari, wacha maneno mingi.
Brighton, kuja. Hakuna kitu ambao hapa hivi lazima tuharibu hizi vitu. Mambo ya kuacha mambo mengi, si nilikuachia nafasi? Ama nilikuachia nafasi?
Sisi ndio nimekwambia hiyo maneno sasa mimi nimesema tu nimepewa watoto heshima na huu arudi kwake.
Eh? Nilikuachia nafasi na nikatulia. Wewe wakati uliona nikipiga magoti nikiomba, nilikuwa naomba nini? Unafikiri nilikuwa naomba mchawi?
Hapana. Hata saa hii hakuna mchawi, mchawi ameisha sasa, hakuna mchawi.
Haujaisha bado.
Sitarudia hiyo maneno tena, daktari.
Maliza kabisa.
Kaa.
Sasa hivi huyu anafurahia tuwamalize kabisa.
Wewe nyamaza wewe. Si mlikuwa pamoja?
Umalizwe.
Kwa hivyo haya ndio mambo yanayofanywa kwa ulimwengu wa roho. Binadamu wale ambao mnajiulisha, je, ni kwa nini vituko vinaonifanyikia kwa maisha haviishi? Haya ndio mtu mahali ambapo mtu anafanya. Na wengine hutumia picha, wengine hutumia pesa, wengine hutumia hata mahali ambapo umekanyaga, anaenda anachukua ile mchanga, wanaenda kufunga.
Sasa daktari, unawaambia kila maneno yote tunafanyaga. Ni ya nini? Si ufiche zingine.
Lazima waelezewe.
Sasa juu sasa mimi nimesema sina maneno.
Na kwa sababu hizi pia nilielezea kazi yake, nikasema kuwa hizi vipini,
Hata hiyo sitaki.
Ni kama ametufunga dai.
Hizi vipini hizi,
Sina haja na hiyo.
Umedungwa ukafungwa. Yaani wewe ni mtoto mdogo. Mtoto mdogo.
Ndio alikuwa anaita baby.
Unajua mtoto mdogo ni mtoto, ni mtu mzima anayekuwa. Sasa hapa unakuwa controlled. Unakontroliwa. Nifanyie hii, unanifanyia. Enda ulete 10,000, unanifanyia. 150,000 uliyetoa ni kwa sababu ya vitu kama hizi.
Unasema pesa ya mwisho ulimpatia ni ngapi? 150,000. Msichana wako anakuletea hiyo pesa, kumbe unaenda kufanyia uchawi. Sasa hizi vitu zote zinaenda kufungwa, utatoa wapi pesa mama?
Nitaenda kwanza kulima huko nini? Huko Murang'a.
Nani amekubali utalima? Wewe sioni hata nikikuacha uende kulima.
Abweke.
Sasa nataka nikufe sasa.
Wewe sikuachi uende kulima.
Daktari, utasaidika na nini sasa?
Leta Brighton kiberiti.
Leta kiberiti.
Niletee kiberiti.
Lakini mimi msinichome.
Wewe utachomeka.
Msinichome.
Utachomeka.
Hmm?
Utachomeka.
Kwa sababu haya ambao unaofanyia wengine unafikiria ni mazuri.
Umenipitishia mangumu nyinyi wawili.
Sasa tena Mama
Hmm?
Nyinyi wawili.
Njeri bado unaniingisha kwa mambo yake.
Eh?
Si wewe jana mlikuwa na yeye.
Sasa wewe daktari, si ukuwe mjanja tuwe tunafanya kazi na wewe daktari.
Ati nikuwe mjanja, niwe nafanya kazi na wewe, niue watu.
Akuwe mchawi kama
Tutatoka kwa hii village tuende ingine.
Mimi kama nikuua watu ningekuwa nishamaliza hii ulimwengu.
Sasa mtu atakuwa anatoa wapi pesa?
Lakini sijatumwa nikuje kuangamiza watu.
Mtu atakuwa anatoa wapi pesa?
si utafute pesa halali, wache kutafuta hivi.
Nimetumwa nikuje kusaidia roho, sio kuja kuangamiza.
Si ufanye kazi halali, uache kufanya hiyo kazi unafanya.
Hmm? Nataka tufanye mazungumzo mimi na wewe. Unaweza niruhusu tufanye mazungumzo?
Tafadhali daktari, mimi ambia wao aende nyumbani tubaki na wewe.
Hmm?
Ambia aende tu nyumbani.
Hebu tokeni kidogo, nataka kubaki na yeye. Toka na waamuru mtoke kidogo.
Waende nyumbani.
Msiende nyumbani, na waita tu saa hii. Mama Shiko, ni mimi na wewe.
Daktari yake.
Mm.
Mimi sitaki hii maneno sasa.
Hebu niambie, huwa unasikiaje wakati mtu anaumia?
Na sitarudia tena. Anasikianga kama nimefurahi.
Unasikia unafurahi?
Kwa roho yangu. Kwanza saa hiyo nafanya hivyo naweza hata kula nyama choma.
Mhm.
Ama hata naweza sida kwa kitanda hapo kama ninacheka, nasukua simu napiga selfie hivyo.
Mm. Mhm. Mm.
Yaani naenda nasikia hata kuenda nini. Nasikiaga tu na Mombasa huko kuogelea huko.
Unasikia hata kwenda out. Ni watu wangapi umefanyia hivi?
Hata siwezi kumbuka, ni wengi.
Mm.
Ni wengi sana.
Wengi. So lengo la wewe kufanya hivi ilikuwa ni pesa tu ndio ulikuwa unataka.
Ni pesa tu na mapesi hivi kidogo kidogo.
Mm.
Unajua bwana, wacha nikwambie daktari.
Sasa hebu
Unajua wacha fadhali tu mtu akisiku. Unajua mwisho akisiku akisema ukweli anaachiliwa.
Mm. So unakubali.
Unajua vile bwana yangu alikufa.
Mm.
Unajua bwana yangu alikufa mimi nikiwa mdogo sana.
Mm.
Vile mama anakuwa mama mwenyewe hajasiba nini mapesi.
Mm.
Unaona daktari?
Mm. Mm.
Nikaona tu sasa mimi wacha na huyu mtoto wangu nimelea na shida mingi sana.
Mm. Mm.
Tena kijana mwenyewe nikaona yani ni saitani tu aliniingia. Nikaona tu kijana ni kama lika langu na sio lika langu.
Sasa huyu shetani leo hii tukimuita hapa akuje, atatuambia kuwa ni shetani ndiye alikuambia. Na wakati sasa huo ulimwambia fua suruali ama wewe ndio? Kuna vitu zingine hata anashindwa.
Sasa mingi.
Sasa mlianza aje?
Kwanza huyo si hata huyo alikuwa saa zingine nikikasirika hivyo ananiosha mwili. Huyu kijana. Maji. Ndio nasema mimi after 3 months mimi nitaokoka. 3 months ama 4 months.
Na sasa mbona ulikuwa unamtumia nyoka?
Pombe yote na pombe sitakunywa pombe tena. Unajua sasa nilikuwa nataka nilinge na yeye.
Mm.
At least watu wanione hata mimi naweza kuwa na kijana mdogo hivi.
Mm.
Wamama wainamishe kidole hivi.
Mm.
Wale walinichekelea bwana yangu wakati alikufa.
Na kuna kitu nataka kukuuliza. Unajua ule msichana wako, unajua kuna pesa alitumiwa 500,000 na yule mama.
Na nani?
Unajua kuna pesa ambao saa hii inatakikana alipe 500,000. Wewe unajua kitu kama hiyo?
Nisikia tu akisema lakini sikujua mapesa alitumiwa.
Haya, unajua huyo msichana wako kuna pesa walitumiwa wakaenda wakanunua shamba ikaandikwa kwa jina yake.
Si sasa wewe daktari, hata mambo mengine ni ya kutumia akili.
Mm.
Si pesa saba itakuwa yeye tutabaki nayo.
Kwa hivyo saa hii mimi natumia nini?
Hapana, ni kusema nasema vitu zingine hata wewe daktari, si tumebaki hapa tuongee tupendane, unisaidie.
Mm. Mm. Mimi na wewe tupendane.
Mtu akienda kwa daktari nikusaidiwa, anasaidiwa, anatimbwa, anapona.
Mm.
Ukienda kwa mhubiri anakuombea nini zote.
Kwa hivyo unataka mimi na wewe sasa tupendane?
Sio hivyo, siwe ni wakutibu.
Eh. Eh.
Kusema ukweli, saba itafanywa namna gani?
Mm.
Hawa watu ni watu wako na pesa. Kwa sasa kama mama.
Mm. Mm. Na sasa ulikuwa unataka kukaua aka kamama.
Unaonaje? Unataka nikupe ngapi wewe? Ndio mzee wake, hata huyu mzee wake nilikuwa naona kama akili yake imelala.
Mm.
Unataka hela ngapi?
Kiberiti kikuja hapa ndio nitakwambia ni pesa ngapi nataka.
Wewe kwa upande yako.
Kwani hapa maduka iko mbali?
Si hapana, sio mambo na nini na nini.
Eh. Mm.
Unaona? Kama sio hivyo niende nitengenezwe kama wewe hivi.
Mm.
Unaona vile umetengenezwa vizuri?
Mm.
Niende nikatakatwe.
Mm.
Hakuna mimi mahali ya mtu nitagusa, hakuna mtu ataniroga hivyo.
Mm.
Ama unionyeshe hii kazi yako.
Lakini siwezi haribu boma yako, unaona? Watu ni kusibisana.
Wewe sasa ukipewa hiyo kazi yangu anaofanya, wewe utakuwa unatibu ama utakuwa unaua?
Mimi sasa hiyo nitakuwa nimeondoka hiyo mambo ya kuharibu na kuua. Hata mimi sijawahi ati huwa sana, kuua kidogo kidogo. Hata sio kuua, ni kama wivu.
Unaua kidogo kidogo.
Unaona kuna kuaga na kuua na wivu. Unaona huwa kuua, huyo ni mbaya sana. Afadhali huwa wivu. Unamuona tu huyo mtu anatembea. Unaona sasa kama huyo haja.
Shut up! Hata sijui nasikiza nini hapa hivi. We rudi, kujeni hapa. Unaniambia mimi ni mtu wa kununua?
Sasa daktari.
We nitafutie kiberiti. Mimi ni mtu wa kununuliwa.
Sasa daktari nani ameongea hiyo yote?
Mimi ni mtu wa kununuliwa.
Kwa nini unataka kuniweka aibu maneno tumeongea na wewe? Unakuja hawa wajue maneno ambayo sijaongea.
Nisaidie hayo maji. Kaa mzee.
Ai, daktari hata wewe. Watu ni kuongea wanaongeaga. Usena kama huyu hajaolewa, kwa bado kwa mikono yangu. Uniona kama mzazi bado mimi nalea bado.
Hajaolewa, si huyu alikuwa ameolewa na huyu. Sasa tena umetoa.
Sio kama kuolewa. Wacha huyu afanye harusi ya nini ya kanisa.
Na utamruhusu afanye harusi ya kanisa?
Atafanya akiolewa na mdosi. Huwa atafalishwa neti.
Na nikuwa mdosi mama.
Utavalishwa neti katika jina la Yesu na sio ya ubu. Neti mzima.
Ameokoka tena.
Huyu hata haribu ndoa za wenyewe.
Aokoke wapi? Kuchanganyikiwa ndio mingi.
Nakwambia kama ni mimi mama yake.
Hii ni ukora hii.
Hata haribu, lakini wewe utaharibu.
Naambia ule anyamaze kuniita mkora.
Wewe ni mkora.
Unyamaze. Hivyo tu. Hii ni maya zimejaa. Sasa kukuharibu sura bwana. Usinione hivyo. Ujui ile kitu ilifanya bwana wangu akufe.
We, hebu pigia Brighton atuletee kiberiti.
Ujui. Ukijua ile kitu kilifanya bwana wangu akufe, utajaribu kupanua hiyo mdomo yako.
Ah, vizuri sana.
Ulimwekea picha kama hii eh?
Ondoka hapa. Wewe unatumwa kama nani? Huyu ni nani anakuja kuingilia mambo yetu hapa?
Kiburi haijaisha.
Huyu kijana namchukia sana huyu.
We unataka nimfanyie nini huyu?
Mama yake.
Sema unataka nimfanyie nini huyu?
Wewe ukuzaliwa wewe usiongee.
Wewe kitu tutaamua kumfanyia mimi hata nimechoka na yeye.
Mimi nasema niko karibu kuokoka alafu
We unataka nimfanyie nini huyu mama?
Hebu mfanye abweke.
unasema hivyo.
We unataka tufanye nini huyu mama?
Huyu mtese venye amenitesa. Huruma nimemaliza, nilikuwa
Na
Daktari wacha kusikiza.
na
unasikia hakuna mwenye kwa upande wako.
Hata angekula matawi hapa vile mimi nimeshinda nikiji.
Daktari kazi yako ni kutengeneza. Daktari kazi yako ni kutengeneza. Usisikie maneno ya watu tafadhali.
acha ajikune na akule nyasi.
Hii sija
Hii ni kiberiti na ni moto unaochoma. Nataka nifungue hawa ambao walikuwa wamefungwa. Lengo na madhumuni ni mmoja akose miguu, mwingine awe ndani ya chupa au akitumika kama robot. Lakini kuanzia leo hiyo itaisha. Kile ambacho naenda kufanya hapa,
simpige makofi.
wakati hizi picha zinaenda kuungua, aliyehusika asu akiwa mama, anaitwa Mama Shiko, atachanganyikiwa, ataanza kuongea, atakaa kama kichwa imeharibika.
Mashiko. Tampiga mob justice.
Sio mimi, wito ambao nilioitwa. Simama, simama.
Daktari tafadhali, daktari. Mimi ona tu niko na mtoto wangu.
Wapi?
Daktari tafadhali.
Tulia. Na ukinishika utaweka magoti uanze kubweka hapa kama umbwa.
Tafadhali daktari. Sikushiki. Sikushiki daktari tafadhali.
Very good. Napenda hiyo sauti ya kubweka.
Daktari, daktari tafadhali. Mimi ni mama kama huyu. Uone mimi miaka yangu na ya mama yako ni the same in English.
Miaka yangu na ya mama yangu ni the same, si ndio?
Tafadhali daktari, daktari, oi, oi, msiniomee huruma, oi daktari, oi daktari.
Si ulikuwa unafanya kwa raha zako? Si ulikuwa unafanya kwa raha zako?
Kwani umepuruza moto?
Mbona usicheke? Ndio anafunga, mbona analia?
Anazima.
Katika jina la Yesu hii moto isiwake. Mungu wangu unanijua. Mungu, Mungu.
Tutafunika hii moto.
Mungu tafadhali, shindwa katika jina la Yesu. Hii ni uchawi anatumia hapa.
Tutafunika upepo.
Anadanganya watu wengine.
Hebu funika hapa hivi.
Ifunikwe isiwake Mungu wa Israeli.
Wewe!
Aya!
Huyu mama kweli ni
Mimi sijui, mimi
Na amezima.
mchawi wa kabisa huyu.
sijui. Mungu ikatae na ikatae katika jina Yesu.
Kwa nini hii karatasi haichomeki?
Katika jina Yesu. Mimi sitaekelewa mikono.
Kwambia hii si picha ya kawaida.
Sitaekelewa maneno hapa mimi. Sitaekelewa. Nimekataa katika jina Yesu.
Kuwaka nayo itawaka.
Isiwake. Wewe sitakia mtu mabaya wewe. Ati na wewe ndio daktari mkubwa.
Hiyo pepo inatoka hii pande.
Unachijanga wapi? Daktari wa ng'ombe.
Ametuma upepo nakwambia hapa hii nguvu ya giza ilikuwa strong.
Ikatae katika jina la Yesu. Mungu anapenda sisi wote. Hakuna Mungu achagui kama wewe.
Hapa hakuna mahali nyumba iko karibu.
Funika hata na kiti ingine hapa.
Na ujue wewe daktari, Mungu analagi kwako. Mahali unalalanga chini.
Mungu anasikia vibaya.
Mahali unalalanga chini, Mungu analagi kwako. Hata una kitanda.
Unajua umeambiwa utabweka hapa.
Huwa ana kitanda ya kulala, unalalanga chini. Unalalanga duniani wewe. Unachoma picha za watu. Badala uwapatie wakaeke frame ikae kwa ukuta, unakuja kuharibu maneno hapa. Isimike, itawaka, isimike.
Hebu nitafutie nyumba.
Utajua mimi nafanya kazi yangu.
Twende pale hivi. Twende wewe.
Edeni.
Wewe na wewe kuja. Nyinyi wawili kuja.
Nikuje daktari.
Wewe hakuna sikutaki mahali.
Eh? Daktari Basia, Daktari Bathia.
Hii upepo inasumbua, lakini hizi vitu lazima ziungue.
Ametuma upepo nakwambia.
Sijui kama tunaonyesha hapa hivi. Sijui kama tunaonyesha. Ndio hiyo inaisha. Huko mahali aliko mahali anachanganyikiwa sasa. Imeisha. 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 Imechomeka. Imefunguka kuanzia saa hii.
Hey, daktari nakwambia umetusaidia sana.
Lakini hata wewe wacha kutekwa mawazo. Funguka mawazo.
Asante sana daktari.
Funguka mawazo. Saidia huyu mama kutengeneza nyumba yenu. Kwa sababu saa hii kile ambacho kinachofanywa, wale bado mimi najua bado wataenda extra mile, na bado kuna mambo mengine ambayo yamejificha bado sijawaonyesha. Tutaenda to an extent tufungue hayo mambo ndio mtoke kwa hizo vitu zote. Lakini kuanzia saa hii nyinyi mko free.
Kabisa, asante sana daktari.
Asante sana, asante sana.
Nafikiri unaweza chukua hii kiberiti. Patie huyu. Zile picha vile zimeungua, yule amebaki akichanganyikiwa, huyu mzee kwa sasa yuko free.
So daktari, wataenda pamoja hao.
Hawa wanaweza enda pamoja.
Washarudiana vizuri.
Hawa kwa saa hii wako sawa.
Huyu sasa amekuwa wangu sasa, bibi huyu simwachilii sasa.
Kwa saa hii. Sijui kama mengine yatajitokeza ndani yake, lakini bado kuna yale ambao, bado kuna kitu ambao nilisema yule mama alifanya.
Ah, tutapigana.
Siku yao ya kwanza kulalia kile kitanda cha huyu mama, kuna nguo bado iko hapo, na hiyo nguo kuna vitu ilifanyiwa. Hiyo nguo mahali iko imefungwa na kuna nyama fulani, sijajua ni nyama ya nini ama ni nyama aina gani iko kwa hiyo nyama, kwa hiyo nguo. Hiyo ndio kitu ambao nataka tutafute siku ama kama mazaa yako tuifungue, kwa sababu najua mahali kiko, hawa watu wakue huru.
Habari zenyu. Habari zenyu.
Kwa sababu kwa saa hii
Unajua leo tulienda, tulisema tunakutana mkutano church, nataka muingie kwa church.
si niliwaambia huyu sasa amechanganyikiwa. Zile picha vile ziliungua hivyo, huyu anaendelea kuchanganyikiwa.
Nataka
Huyu mimi sina biashara na yeye.
wa Mary.
Hiyo imeisha. Huyu ataendelea kuchanganyikiwa.
We mzee. Unajua huyu ni pastor, huyu ni pastor. Na tunataka tuingie kwa kanisa. Nani we Kibe ni nini baya? Kibe. Huu mwathani, huu Jesus Christ, kutodeni tu we nani? Pastor. Pastor. We baba nani, baba Mleivi. Unajua ile hapana, unajua leo mhubiri amehubiri. Nini ni baya? Mhubiri leo alisema ni lazima kila mtu wote anatoa sadaka.
Si wa Mure umesikia? Si umesikia wewe wa Jeni?
Hapo kwanza.
Ile kitu unajua ile siku ingine mimi niliona we wa Mary, Mama Mary, unajua ile siku nilisema mhubiri ni lazima aone mtu ule atoe sadaka. Unasikia wa Mary? Na leo ile kagua kadresi, uliona ile dress alikuwa amevaa leo? Ilikuwa smart, wasi ukizunguka hivi kiuno. Na watu waacha kucheza na maneno ya mtu. Unaona, ngoja nimalize na Wamere, unasikia? Na yule mama, uliona mama ni alitoa 1,000 leo kwa sadaka. Huyu wa Kamau. Huku muona?
Wewe Shiko umepea huyu jaba gani?
Eh? Huku muona?
Nimempea mami sielewi anaongea.
Susan, Susan, Susan,
Unakulanga jaba?
Shida ya huyu ni nini?
Susan.
Shida ya mamako ni nini?
Ati huyu akuona akitoa ile sadaka kwa 1,000 kwa chasi. Eh? Mimi nimesema kuanzia leo sitarudi kutoa hiyo pesa.
Chukua mama yako.
Sitarudi na nimeenda.
Daktari, hapa
Eti
Sitampeleka wapi?
tumetoka pabaya.
tuende nyumbani wa Jeni.
Hapa.
Sitampeleka.
Twende wa Jeni.
Na si ukae hapa.
Wa Jeni
Tumetoka pabaya hapa.
twendeni Moshi, twendeni nyumbani. Twendeni nyumbani.
Hata nimeogopa.
Ni nini baya? Twende nyumbani. Wa Jeni, tupelekane nyumbani. Nini nimeenda? Eh?